Kwa hivyo mchungaji, hii mambo ni ukweli, mtu anaweza ficha nyota yako, mzazi anaweza badilisha nyota yako, vile unasema?
Kuna uwezekano mkubwa sana. Kuna misingi ambayo inaweza kuwa imesimikwa katika jamii, katika maisha ya jamii fulani, na huyu mmoja ajitokeze aje upande wa Mungu. Kufungua maisha yake itagharimu gharama. Kama mtu hataelewa maandiko ilikuwa inazungumzia nini kuhusiana na ile, hataelewa maana yake upande huu mwingine. Hebu tuangalie hapa. Wewe ni tajiri, unang'ang'ana na maisha, unasumbuka, haujiwezi. Umefika mikononi mwa mtumishi wa Mungu, amekuamurisha enda ufanye nini? Uoge mara 7 kwa mto. Alafu unasema, yani hajaniona. Ameniona vipi?
Unajua maneno ya nyota mchungaji ni maneno inatisha sana sana sana.
Hakika.
Hata wakati tunaongea hivi unajua, umesema labda nikiongezea tu labda kuuliza kwa niaba ya mtazamaji wetu.
Yes.
Nitajua aje sasa nyota yangu imefungwa? Kwa sababu mimi naamka tu nafanya vitu zangu kawaida, kama ni kufanya kazi nafanya tu kawaida, ninaona tu maisha yangu tu iko sawa. Nitajua aje sasa nyota yangu imefungwa ama nyota yangu iko mahali pengine, nyota yangu imepewa ndugu yangu? Nitajua aje mimi?
Aha. So watu wa kwanza kufika mahali Yesu amezaliwa ni nani? Ni wachungaji. Wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye unanitazama, niko hapa nikushauri ya kwamba unamhitaji Kristo Yesu. Wacha kusema hii ndio maisha yetu, hii ndio hali yetu, ndugu ya baba yangu alikuwa hivi, dada ya mama yangu alikuwa hivi. Hapana, haya yanaweza kuwa ni madhabahu yamezuia kufaulu kwako. Hii inaweza kuwa ni misingi imezuia kufanikiwa kwako. Hawa wanawake wawili, tofauti kati ya mke wa kwanza na mke halali.
Tafadhali mchungaji, fafanua tofauti kati ya mke wa kwanza halali. Hii maneno.
Ndio maana nikaenda shule nikapata shahada ya degree katika maswala ya Biblia. Kwa hivyo nazungumza kutoka kwa mamlaka ya Biblia.
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ni siku ingine tu ambayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huwa napenda kusema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kutuchalia tu na tumeweza kupata mgeni ndani ya studio ambaye unamfahamu, na kwa sababu niko tu na yeye itakuwa ni vizuri siku ya leo akisema tu yeye mwenyewe jina, na atakuwa anatufungulia pia kwa maombi na itakuwa ni vizuri.
Asante, wacha tuombe. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa wakati huu tunapoanza kikao chetu. Baba, tunaomba kibali, tuongoze Bwana, maneno ambayo tutanena katika studio hii ikaende kuwa baraka na uponyaji katika maisha ya mpendwa popote anapotusikiliza, popote anapotufuatilia. Naomba kibali Bwana katika masikio na mioyo yao kupokea. Asante kwa sababu utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Vizuri sana.
Asante.
Karibu mgeni, na labda utasema we ni mgeni, mgeni mgani?
Asante.
Unajua nimekuambia ukajitambulishe tu. Kama unaniachia tena hicho kibarua.
Asante. Ni vizuri. Nimeona vizuri tutangulie na maombi.
Ni vizuri sana.
Mimi ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Tuko hapa na tunashukuru Mungu kwa kutupa kibali katika studio zetu siku ya leo. Asante.
Pia mchungaji tu kanisa, unajua wakati unasema tu mchungaji, watu wanauliza kanisa lipi? Kanisa lipi? Kuna wengine labda ni mara yao ya kwanza tu kujiunga nasi, wametupata kwa mtandao siku ya leo.
Aha, kanisa letu Okay. Kanisa letu linapatikana mjini Eldoret. Na sasa hivi kuna lingine linapatikana kule mjini Bungoma. Na Mungu ameendelea kutubariki. Kanisa ni Everlasting Christian Church.
Hiyo ni vizuri sana.
Tunapatikana hapa Eldoret, mtaa wa Huruma, na kule Bungoma pia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kuendelea kutupanua. Hapa Eldoret ni Huruma, ukipanda gari kama wewe ni msafiri ufike town ya Eldoret, Tafuta ama enda kwa kituo cha magari ya kuelekea mtaa wa Huruma. Ukifika pale utafika mahali panaitwa Pilot, ulizia hapo utatufikia. Na kama hutaulizia, nambari ya simu 0714830245. Ukipiga simu tutaongea, tutashauriana, na kama ni mahali ungependa tukutane moja kwa moja tutaweza pia, kama Mungu atatupa hiyo kibali, na kama utaweza kufika kanisani pia tutabarikiwa pamoja.
Hiyo ni vizuri sana mchungaji.
Asante.
Nami tu ukiniita Omwana Enoch hauwezi kuwa umekosea.
Yes.
Na kwa mara hiyo tu labda tutakuwa tunaanza tu moja kwa moja. Mchungaji, labda uko na neno la kuongezea ama tuanze tu moja kwa moja kwa maswali? Kwa sababu maswali yapo mengi sana sana sana.
Mimi nina moyo wa shukurani kwa ajili ya umbali huu ambao Mungu amenitoa na kwa ajili ya umbali pia ambao ananipeleka. Haijakuwa rahisi kwa watazamaji wetu. Kuna wale labda wamekuwa wakishangaa mchungaji akapotea akaenda wapi? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ananipeleka viwango vingine pia. Na ninashukuru kwa sababu amekusudia kutenda mambo makubwa. Na leo hii niko hapa, nimerudi kushuhudia kwamba hakika Mungu ni mwaminifu. Na inawezekana. Kwako wewe ambaye unaona haiwezekani, nataka nikushuhudia kwamba inawezekana. Haijalishi imechukua miaka mingapi, haijalishi umechoka kungojea, labda umekuwa ukiangalia ni kama hali si nzuri, niko hapa kudhibitisha kwamba inawezekana. Kwake Mungu inawezekana.
Labda nini mchungaji ambacho Mungu ameweza kutendea ndipo unakuza tu kando kando? Nini ambacho Mungu ameweza kutendea utaki kutuambia sisi pia tukajua iko namna gani?
Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa miaka
Kuna jambo lingine Mungu ambalo ameweza kutendea?
kabisa. Kabisa kabisa. Ni miaka karibu 4 nikiwa chuoni, na siku chache ambazo zilipita nilipata kufuzu kwa kiwango ambacho Mungu alikuwa ameandaa. Kwa hivyo nilifuzu, na si kufuzu kwa sababu nilistahili, lakini kwa sababu Mungu aliona ninastahili.
Uliweza kufuzu. Hii inamaanisha umekuwa kwa masomo kwa miaka 4.
Miaka 4.
Vile umekuwa unaingia tu kwa studio, umekuwa pia ukiendelea na masomo.
Nikiwa studio naendelea kusoma, nikiwa shuleni naendelea kusoma. Kwa hivyo licha ya kuwa nimekuwa nikihudumu hapa nikiendelea, kule shuleni pia nimekuwa nikisoma. Na yale mengine ambayo natoka naye hapa yananisaidia kule shuleni. Kwa hivyo siku ya jana niliweza kufuzu na shahada, na nashukuru Mungu kwa kiwango hicho.
Vizuri sana. Hiyo ya shahada hiyo inaitwaje sasa kwa wachungaji?
Hiyo sasa ni kiwango cha mtu kama reverend. Yeah. Sababu ukiwa kwa degree sasa hivi kulingana na viwango vya serikali, mtu ambaye ako na degree huyo ni bishop. Yeah. Kwa hivyo kwa kiwango hicho siku ya jana niliona nimepelekwa viwango tofauti sana.
Yeah.
Maana ungali na umri mdogo na umefikishwa kiwango ambacho kuna mtu akikuangalia anasema huyu ni mdogo. Lakini Mungu haangalii udogo wa mwili, Mungu haangalii sura, Mungu haangalii kiwango chako cha elimu.
Angalio.
Mungu anaangalia makusudi yake katika maisha yako, na kila alikusudia kutenda atakitenda.
Mchungaji, mkiwa shule mambo yapi sana huo huko mnaenda kusoma? Mnaenda kusoma vile mnaweza kuona mambo yetu ama huko wanafunza nini? Mpaka usome miaka 4 yote mchungaji? Ama ni kusoma Bible?
Kwa hiyo miaka
Ni nini sana wanazingatia kuwafunza nyinyi huko?
okay.
Kwa sababu kwa shule ya wachungaji ni wachungaji peke yao.
Yeah.
Ama kunaweza kuwa tu pia na watu kawaida tu kama sisi?
Hapana, huko ni wachungaji peke yao.
Ni wachungaji peke yao. Peke yao.
Haswa chuo ambacho nimekuwa nikisomea cha International Pastoral Training Center ni chuo ambacho ni cha dhamana sana. Na kwa wale ambao wanampenda Mungu, wanapenda kumtumikia Mungu, watapata fursa hii ya dhamana. Kwa maana chuo hiki hakitambui ile kusema ya kwamba mimi si mchungaji. Wanasema ni lazima uwe mchungaji. Kwa hivyo unapoenda chuo hiki, sharti la kwanza ni kwamba uwe mchungaji.
Aha, na haijalishi kutoka dhehebu lipi ni
Hawataki hawana dhehebu. Wewe ni mchungaji wa washirika wawili, 5, 10, 2,000, wewe ni mchungaji.
We ni mchungaji. Labda wakati mko kwa masomo, nani anasimamia tena hii maneno ya school fees ama hii ni inakuwa namna gani?
Mungu wetu ndio sababu nilisema kwa Mungu inawezekana. Nimekuwa shule kwa hiyo miaka 4, na miaka 4 kulipa Karo haijakuwa rahisi, lakini Mungu ni wa ajabu, maana nilipata sponsorship na nimeweza kupata fursa hiyo ya dhamana sana. Nimesoma shuleni, sijalipa shilingi.
Uchalipa.
Sijalipa. Huyu ni Mungu.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Huyu ni Mungu, sijalipa.
Unajua mchungaji, nimefurahi tu vile umetueleza ya kwamba sasa wewe kwa saa hii kiwango labda sasa mchungaji, vile umeweza kupata masomo hivyo, ndani yako unaona kuna utofauti ama bado ni vile tu ulikuwa? Nini huwa inapatilika sana sasa, kama tuseme ni mchungaji ameendea kusoma sasa, kulingana na wewe mwenyewe unajihisi namna gani? Kuna utofauti ama bado?
Kuna utofauti mkubwa sana, kwa maana kuna vile watu huwa wanaangalia maandiko. Na lengo haswa la kuenda chuo kwangu sana, nilitaka niweze kuelewa maandiko.
Ni kuelewa maandiko.
Ili nisije nikahubiri kitu ambacho mwingine anaangalia anaona hii haikufaa. Kwa maana tuko wahubiri wengi na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu, lakini wengine tunafanya kazi ya Mungu kama biashara. Na wengine tunafanya kazi ya Mungu kama mwito. Na wengine tunafanya kazi ya Mungu kama wenye hatuna kazi nyingine. Kwa hivyo nilipopata mwito huu ama mwaliko huu wa kwenda shule, nilifurahia sana. Maana hili ndio lilikuwa baadhi ya hitaji la moyo wangu katika maombi ya mwaka.
Hiyo ni vizuri sana.
Nilikuwa naomba sana Mungu nisifanye huduma yake bila kuelewa maandiko vizuri. Na haswa wakati tumekuwa katika chuo, nimegundua ya kwamba kuna ule ufahamu wa kuweza kuelewa neno na kutembea katika neno katika ufasaha. Sio kwamba ukue kama ule mtu ambaye hajaelewa. Unajua mshiriki na mchungaji wanatofautiana mahali pale ambapo mchungaji anajua maana ya Yohana 3:16 inasema nini. Mshirika anaweza kuwa anasema tu kwa sababu ya kusema. Lakini mchungaji anaweza tafsiri maana ya huo mstari. Kwa hivyo lengo lingine la kuwa shuleni ni kuelewa, kuweza kutafsiri maandiko vizuri.
Aha, hiyo ni vizuri sana mchungaji. Mchungaji, karibu tu tena ndani ya studio. Na kwa ule labda anauliza huyu naye anaongea nani?
Asante.
O mwana Enoka kama kawaida. Mchungaji, tutaanza tu moja kwa moja kwa maswali.
Asante.
Kwa hivyo umeweza kutuarifu nini kilikuwa kinaendelea na vile Mungu ameendelea kutendea, na tunasema tu ya kwamba ni vizuri sana kwa mpango ya Mwenyezi Mungu. Tunasema tu ni asante sana, na Mungu aendelee kuinua tu. Ukisonga kwa viwango vingine, nasi pia tunabarikiwa kwa sababu tunajua ya kwamba hizo baraka si zako wewe peke yako.
Kabisa kabisa, wote.
Ni zetu sisi wote, na inakuwa tu ni vizuri.
Asante.
Maswali ya leo, swali liko hapa, mchungaji anauliza ya kwamba je, uliza mchungaji, mtu akitaka kuwa mwombezi anafaa kuwa na sifa zipi?
Yes. Mtu ambaye anafaa kuwa mwombezi.
Mwombezi.
Kwanza mwombezi ni neno kubwa sana. Mwombezi ni mtu ambaye anajitenga kuenda kuombea watu ama kuombea hitaji fulani. Huyu ni mtu ambaye kwa viwango vya chini ni mtu ambaye anajua makusudi ya Mungu katika maisha yake. Ni kumaanisha kwamba ana uhusiano na ushirikiano mzuri na Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa mwombezi ambaye hauna ushirikiano mzuri na Mungu. Ushirika wako na Mungu lazima ukuwe sawa. Na kuna watu wanasema ya kwamba ushirika wako na Mungu si lazima ukuwe sawa, maana wewe umeitwa na unaweza omba tu. Nataka niambie mtazamaji pale nyumbani ya kwamba lazima wewe unayetaka kuwa muombezi, gundua ya kwamba lazima uwe umezaliwa kwa mara ya pili. Hii ina maana ya kwamba Yesu Kristo anamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili, huyu mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo akawa na shida sana. Ukiangalia huo mlango pale juu, anasema awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Awezaje mtu mzima kuingia tumboni mwa mama yake akazaliwa upya?
Kuzaliwa.
Lakini Yesu akamwambia kilicho cha roho ni roho na kilicho cha mwili ni mwili. Kwa hivyo hapa huyu ndugu ama huyu dada ningependa kuelewa na kufahamu kutoka kwake ya kwamba ameokoka. Asubuhi ya leo nimekuwa nikizungumza kanisani kuhusu wokovu. Na nikawa naambia wokovu unahusiana na mafundisho, wokovu unahusiana na maonyo, marekebisho, makemeo na maelekezi. Haya mambo matano usipoyahusisha katika wokovu wako itakuwa ni hasara. Na tukawa tunatumia mfano wa vazi. Vazi linaweza kuwa ni nzuri sana, Lakini lina maelekezo ya kuendelea kuhifadhi hilo vazi ili liishi sana ama lidumu sana. Na leo hii nikawa nashangaza kanisa kwa jumla ya kwamba mtu anasafisha vazi lake lote, lakini hakumbuki kile kijikaratasi kifupi kilicho na maelezo, maelekezi ya jinsi na namna ya kutunza lile vazi ambalo amenunua. Wamesema usipige pasi na moto mkubwa, moto mzito. Lakini unapata mtu anaweka moto, anaweka anatia moto sana ili apige pasi. Lile vazi lijapokuwa mpya litachakaa haraka sana. Na ndiposa ni namna moja na wokovu. Wokovu ni mkubwa sana, lakini huyu mtu ambaye anasema anataka kuwa mwombezi ni lazima na ni sharti aelekeze maisha yake kulingana na kile neno linasema kuhusiana na mtu ambaye anataka kuwa mwombezi. Haswa huyu ni mtu kama ambaye anataka kuwa askofu. Paul anaambia Timotheo katika Timotheo kwamba mtu ambaye anataka kuwa askofu ni sharti huyu mtu akuwe anaweza kutunza nyumba yake, anaweza kufundisha na kuelekeza, asiwe mtu wa hasira, asiwe mtu ambaye ana mambo mengi, awe mtu ambaye hajalaumiwa. Lakini leo hii tunalaumiwa. Kwa hivyo tusipokubali kulaumiwa ili turekebike, unapata ya kwamba pia maombezi yetu, njia zetu na namna vile tunavyoweza kuwa tunafanya huduma inakuwa ni vigumu.
Kwa tu mpenzi mtazamaji uko pale nyumbani, wanasisitiza tu ya kwamba una subscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, ndipo utakuwa unapata majibu kwa maswali ambayo huwa wanauliza ama wewe unauliza, na inakuwa tu ni vizuri. Kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media utakuwa unapata tu watumishi wa Mungu ambao wanajibu maswali kama haya kwa njia tofauti tofauti, na inakuwa tu ni vizuri.
Asante.
Mzazi anaweza kubadilisha nyota ya watoto wake.
Mzazi anaweza kubadilisha nyota ya watoto wake.
Kama wewe ubadilishe nyota ya mtoto wako wa kwanza upee wa pili, ubadilishe ya pili upee wa tatu.
Inawezekana. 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 Na hii ninathibitisha.
Labda kama kwa mchungaji ndio uingie sana kwa hiyo swali, labda hii nyota anaongelea nini? Kuna mwingine labda hata haelewi nyota ni nini.
Ndiposa nilikuwa nataka nilete ufafanuzi.
Ya, itakuwa ni vizuri.
Nyota kwa wale waaguzi, waganga na wale wengine wanatumia neno hili nyota kama mwangaza wako. Wanasema nyota yako kuashiria mwangaza wako ama mwisho wako, hatima yako. So wanaposema nyota ya mtu ni kuzungumzia baadaye ya mtu.
Nyota ya mtu. Mchungaji, kuna ile yenye mamajusi walionyeshwa ati nyota iliwatangulia.
Maisha.
Ni kama hiyo ama hii ni tofauti?
Nyota iliyoonekana katika mawingu ilikuwa ya kuongoza watu kuelekea mahali amezaliwa Masihi.
Ile ilikuwa ya kuongoza.
Na hiyo ni sawa tu na hii ingine, isipokuwa maana yake inaweza poteana. Ikizingatiwa ya kwamba kama mtu hataelewa maandiko ilikuwa inazungumzia nini kuhusiana na ile, hataelewa maana yake upande huu mwingine. Nasema hivi, katika asili ya Ukristo nyota ikikutangulia ni unabii, prophecy ambayo inazungumza hatima yako mahali iko, inaelezea mahali hatima yako iko. Kwa ulimwengu wa asili inaonyesha mahali uko. Hawa ni watu mamajusi na wachungaji. Watu wa kwanza kwenda kumuona Yesu walikuwa wachungaji. Hao ndio wenye malaika aliwazukia akawaambia, enendeni mtapata katika hori ya ng'ombe amezaliwa mwana. Wakatoka wakaenda. So watu wa kwanza kufika mahali Yesu amezaliwa ni nani? Ni wachungaji. Neema ambayo walikuwa nayo ni ile nyota iliwaelekeza kuenda mahali aliko Mwokozi Yesu. Nadhani hapo unanipata.
Hiyo nimekupata.
Maana ya pili, hawa walikuwa wanatafuta mahali amezaliwa Yesu, mahali hatima zao ziko. Ziko kwa nani? Ziko kwa Yesu aliyezaliwa katika hori ya ng'ombe. Na tukikuja katika ulimwengu wa asilia ambao unazungumzia mambo ya mizimu ama uganga na ushirikina, wanasema nyota yako imefichwa, kumaanisha wewe hatima yako imefichwa, haionekani. Na maandiko inasema hivi, nimeficha nyota yako Waganga na waaguzi wasitambue. Yaani nimeifanya nyota yako kuangaza mbele zako. Kwa hivyo Mungu ambaye anaifanya nyota yako iangaze, wakati adui anakuja hawezi kuifungua, maana ni Mungu aliye na uwezo wa kuifungua. Kwa hivyo hakuna mganga ama mchawi ama mroge ama awaye yote wa mizimu anaweza kufungua nyota ya mtu.
Kwa hivyo mchungaji, hii mambo ni ukweli, mtu anaweza ficha nyota yako, mzazi anaweza badilisha nyota yako, vile unasema.
Kuna uwezekano mkubwa sana.
Kwa vile umesema mganga hawezi, na mzazi
Yeah. Mzazi anaweza badilisha
atabadilishaje?
kwa njia hii. Ukisoma katika Mwanzo, kuna huyu mzee jina lake Yakobo. Yakobo alipoenda kubariki watoto wa Yosefu, alipata Yosefu ako na watoto wawili, Efraimu na Manase. Na alipokuwa anawabariki, aligeuza mkono wake ukaenda, baraka za mkubwa zikaendea mdogo na za mdogo zikaendea mkubwa. Yaani aligeuza. Alistahili kubariki Manase na Efraimu.
Kwa vile anawekelea mikono akaweka, aweke ikawa
Yeah. Lakini sasa akaamua Efraimu na Manase,
akabadilisha.
akabadilisha. Kuna hapa huyu mzee Yakobo ana wanawe wawili, Esau na Yakobo. Kwa sababu ya kuletewa chakula kitamu, na akakuwa ameshawishika ndani ya moyo wake ya kwamba yule ambaye alipewa maagizo kuleta chakula ndio yule mwana ambaye yuko mbele zake, alimpa baraka. Kwa hivyo kuna uwezekano wa baraka kuhamishwa, na hii nyota ambayo tunazungumzia ndio baraka sasa. Kwa hivyo baraka za mtu zinaweza zikabadilishwa kwa njia hizi ambazo nitatamka chache. Njia ya kwanza, ndugu yako akiwa mdogo na ukiwa mkubwa, na ipatikane ya kwamba wewe ndugu mkubwa hauna uwezo ule wa kifedha kuweza kuwafurahisha wazazi wako, huyu mdogo endapo atafanya vitu vya kuwapendeza wazazi wako kila wakati, kuna uwezekano kuna wale wazazi ambao hawana ile hekima ya kujua mwana wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza anafaa heshima ya kwanza. Wanasema yule ambaye ameniletea ndio nitambariki. Na unapata ya kwamba kuna mtoto hata ni mdogo namba 3 kutoka kwa nyuma yako, lakini kwa sababu labda anafanya na kampuni nzuri, anapata pesa haraka haraka, anaenda kununua gari, anabariki wazazi. Anapowabariki anakuwa amechukua mawazo ya wazazi wako wote amejiletea, na wanaweza tamka neno juu ya maisha yake na likafanya likaathiri maisha yenu wale wengine. Nataka niseme hivi nikishauri yule ambaye aliandika ujumbe huu. Ndugu, endapo wewe ni wa kwanza, shirikiana na wadogo wako. Kama kuna mtu ambaye anataka kufanya jambo kwa wazazi, apitie ndani mwako. Hili limeleta aibu katika jamii. Kuna watoto wadogo ambao wameishi kudharau ndugu zao wakubwa ama dada zao wakubwa kwa njia ya hao wana vitu, ndugu yao mkubwa hana vitu. Na hakika ya maandiko ni kwamba mzaliwa wa kwanza ni limbuko la Mungu. Ana baraka za kwanza za Mungu. Yeye ndiye anaweza aachilia baraka kwa wazaliwa wale wengine. Lakini kwa sababu ya umechukua mbele yake, utagundua ya kwamba wewe hautaenda mbali. Wanaweza hakikisha wamekuua kiroho au kimwili. Wanaweza hakikisha zile baraka ambazo walikunenea zimeathirika. Nataka nisungumuze nikiashiria katika Mwanzo, huyu mzee Esau na Yakobo ni mandugu. Esau wakati alirudi akasikia ndugu yake amechukua baraka, alisema hakika ataniona. Akaanza kumuinda. Ilibidi wakati Yakobo anatoka kwa Laban akirudi, akuja atafute namna ya vile atakuja kukubaliana na ndugu yake. Na ukiangalia hayo maandiko vile inasema, Yakobo akapanga watoto wake na wake wake na mali yake katika vituo. Alikuwa na hofu ya kwamba Esau ndugu yake huenda akamtenda jeraha. Kwa hivyo akapanga kikosi cha kwanza, akapanga cha pili, akapanga cha tatu, cha nne, akajificha ndani. Lakini wakati Esau alimuona, akawa ametulia ndani ya moyo wake, kwa sababu alitumana kwanza. Kwa hivyo wandugu ambao tumebarikiwa kifedha, tuko sawa, maisha sio mabaya, Nataka nikushauri, huu ni ushauri wangu kama mchungaji. Endapo kuna ndugu wako mbele zako, heshimu huyo ndugu ukitaka mali yako iweze kufaulu. Wanasema hivi, ukiwa na ndugu ambaye hajasoma, hakikisha watoto wake wamesoma, hautaibika. Lakini endapo una ndugu ambaye amesoma na wewe hajasoma na wewe umesoma na haumtakii mema, utaumia sana.
Mchungaji.
Yes.
Mchungaji naye anaweza kuombea abadilishe nyota yako apee mtu mwingine?
Hana uwezo.
Hana uwezo.
Hana. Ana tu uwezo wa kuamurisha hiyo nyota ing'ae, iangaze sasa.
Na tumekuwa tukisikia na kama
Nikitamka hivi kwa mfano, niguze mtu niseme ndugu, na nena baraka kwa maisha yako.
Yes.
Hiyo ni kuangazisha hiyo nyota, ni kama kuwasha kiberiti kwenye taa. Taa yako ilikuwa haionekani ama mwangaza wako ulikuwa uonekani, lakini tumekutana kwa namna moja ama nyingine na tumeongea, tumeshauriana neno la Mungu, tumeshiriki, nami nikakwambia ndugu, kutokea leo natangaza nyota yako iangaze. Hiyo ni kiberiti nilichukua nikawasha taa yako, sasa itaangaza.
Na mchungaji, unaweza jua ya kwamba nyota ya huyu mtu imefichwa?
Una uwezo wa kutambua. Kwa namna hii, kuna mtu ukimwangalia katika ulimwengu wa kiroho unaona huyu mtu ni tajiri, lakini ukimwona katika maisha ya asili, huyu mtu anang'ang'ana, huyu mtu anasukumana na maisha. Utajua huyu mtu kuna roho nyuma yake ambaye imemfunga. Nataka niseme hivi, leo hii tunapokaa hapa katika studio, juma lililopita ambalo sikuwa hapa, tulikuwa na ibada ya ukombozi kanisani, na tulipoanza kuombea watu hakuna mtu alijua kuna mtu ako na shida, lakini kuna mpendwa ambaye alitutembelea kutoka Uganda. Tulipoanza kufanya ibada ya ukombozi akawa amepagawa, tukaanza kumwombea na kumfanyia ukombozi. Baada ya kumkomboa yeye akapona, lakini sasa hivi tunavyoongea kwao kuna msiba. Alipoteza baba wa kumzaa. Tuulizane ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna misingi ambayo inaweza kuwa imesimikwa katika jamii, katika maisha ya jamii fulani, na huyu mmoja ajitokeze aje upande wa Mungu. Kufungua maisha yake itagharimu gharama. Kwa mfano kama huyu binti, yeye hakujua kuna madhabahu kwao, hakujua kuna misingi kwao, hakujua kuna ngome fulani kwao. Lakini sasa leo ndio tumejifunza madhabahu ilikuwa inadai. Maana alipokuwa akifanyiwa ukombozi anazima. Anazima kabisa, haongei. Ananyamaza kabisa. Mkiomba anafunguka, akianza kufunguka ulimi unaganda, hawezi kutoa maneno. Wakati alianza kutoa maneno, tukamuombea, tukamfanyia ukombozi, akapata fahamu, akajirudia, na tukamuombea akaenda nyumbani. Baada ya siku moja baba yake alipotea mtoni. Kwa hivyo katika maisha ya kiroho wachungaji wana kazi kubwa sana inapofikia maisha ya Mkristo. Ni mchungaji amepewa mamlaka, uwezo na nguvu ya kuamurisha maisha ya mtu kubadilika. Wewe unaweza kujijaribia sana kwa bidii yako na nguvu zako zote usiweze, lakini mchungaji akakuja kukutembelea kwa nyumba hiyo yenye unaishi yenye haina kiti, aje tu hata uweke pale jiwe, unaogopa labda hata umefunika na kitambaa mzuri, mchungaji anafikiria ni meza, ni stool ama ni kiketi, ile tunaita stool, anafikiria umeweka mzuri akalie, kumbe ndugu unakufa. Nasema wacha tu akalie hiyo mawe asijue. Akisema tu ndugu, leo nimeingia kwa nyumba yako na Mungu akubariki, ile hali yote ulikuwa unapitia lazima kutakuwa na mabadiliko. Inawezekana.
Hii imepitia imani ya mchungaji ama imani yako?
Imani ya mchungaji. Kwa maana kuna neno amenenewa na Mungu, atakalo linena juu yako na litendeke. Huyu ni Ayubu, katika kitabu cha Ayubu anasema utatangaza neno nalo litatimia.
Mchungaji, tumekuwa tukisikia tetesi sana, hata kama unasema nini, nyota ya mtu imefungwa na mkanga na wakanga.
Yes.
Na wakati mchungaji anakwambia nyota yako imefungwa, inafungwa na nguvu za kisa. Kwa vile mtu wa kawaida, mtu anaweza funga nyota ya mwingine kweli? Kama mimi nafunga nyota yako kweli?
Nataka niseme hivi.
Mtu tu wa kawaida mwenye hana hata ile uwezo ati anaombea mtu, mtu tu wa kawaida anaweza kuwa na mambo kama hiyo ya kufunga nyota ya mtu mwingine.
Anaweza kwa njia moja, anaweza. Njia hii moja ambayo nasema anaweza, kuna mtu ambaye hajaokoka lakini ana misingi ya kwao ya kishetani ambayo mkabishana na yeye atakwambia unaringia ili gari lako na hakika hilo gari utapeleka karakana. Hivyo tu. Hiyo ni njia moja ya ishara ya mtu kufunga nyota ya mwingine. Hajaokoka lakini ana maneno. Katika Mithali Biblia inasema ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, lakini mauti na uzima uko katika nguvu za huo ulimi. Kwa hivyo ulimi ndio chanzo kinachoweza kutumika kufunga maisha yako, iwe ni kwa mtu ambaye ameokoka au hajaokoka.
Unajua maneno ya nyota, mchungaji, ni maneno inatisha sana sana sana.
Hakika.
Hata wakati tunaongea hivi, unajua umesema labda nikiongezea tu labda kuuliza kwa niaba ya mtazamaji wetu.
Yes.
Nitajua aje sasa nyota yangu imefungwa? Kwa sababu mimi naamka tu nafanya vitu zangu kawaida, kama ni kufanya kazi nafanya tu kawaida, ninaona tu maisha yangu tu iko sawa. Nitajua aje sasa nyota yangu imefungwa ama nyota yangu iko mahali pengine, nyota yangu imepewa ndugu yangu? Nitajua aje mimi?
Aha. Inagharimu mkono wa Mungu kujua na kutambua kwamba nyota yako imefungwa ama imeibwa ama imezimwa. Kwa namna moja unaweza kuwa wewe ni mtu unafanya kazi vizuri sana lakini mfuko yako haiweki pesa. Wacha nianzie hapo.
Si ninafanya maendeleo, pesa ikiingia nimefanya maendeleo, nimenunua gari, nimenunua shamba.
Na hayo maendeleo, Hayo maendeleo unanunua gari linatokea kesi. Unanunua shamba linatokea kesi.
Inakuwa na kesi. Unasikia mwingine alikuwa amenunua.
Alikuwa amenunua. Sasa mnaanza kukimbishana. Ukipata 50,000 kotini, ukipata 100,000 kotini. Sasa hii si miradi. Hii si miradi, hii ni laana sasa.
Hiyo ni laana.
Hii sasa ni vita umeingia ndani.
Eh?
Hii sasa ni vita umeingia.
Sio ati ile ni gari unatembelea kwa raha zako unajisikia, si ati shamba sasa unaenda unapanda ni shamba lako.
Wewe umenunua gari, unafurahia umenunua gari na unasikia afisa wa CID ama flying squad anakuambia hilo gari surrender to the police, to the nearest police station as possible.
Hilo ndio walikuwa wanatafuta.
Hiyo ndio walikuwa wanatafuta.
Na wewe umenunua.
Umenunua 400,000. Sasa umefanya kazi ya miaka miwili, miaka mbili ukapata 400,000 ukanunua gari. Hujalitumia, unatakana ulipeane police station kwa maafisa wa polisi, na pia usipochunga wewe utashikwa kuhusiana na hiyo gari. Labda ili gari liliua mtu, labda kuna mtu alifanyia biashara ukarabati fulani. Kwa hivyo nataka kusema nini kwa watazamaji wetu?
Hiyo ni laana sasa.
Wewe unaweza kuwa unapambana na nyota yako ilifungwa pasipo kujua.
Kwa hivyo hata mimi mwenyewe tu naweza angalia maisha yangu na nijue haya maisha ninaishi, kuna nyota yangu imepelekwa mahali.
Haya maisha sio yangu.
Wakati sasa nimeitambua hivyo, sasa nifanye nini? Niende kwa mganga, niende kwa mchungaji, niende kwa mtu mgani mwenye hata niende kwa mzazi wangu ama nifanye nini sasa?
Kwa namna moja unatakana ukutane na mzazi kama angali. Katika maandiko Kumbukumbu la Torati, kutoka Kumbukumbu la Torati ukitafuta Walawi, Yakobo baba ya Ruben alimlaani akasema, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako na ukafanya usinifu kwa kitanda cha baba yako, hautaenda mbali, maisha yako itakuwa kama maji maji. Wakati Musa alikuwa anachukua mamlaka, yeye ndiye alienda kuondoa ile laana kwa maisha ya Ruben. Kwa hivyo utapata ya kwamba mchungaji ana kazi kubwa sana inapofikia kwa maisha ya mwanadamu. Kazi ni hii. Umegundua ya kwamba haya ndio yalikuwa yananifunga, ama hii maisha ambayo ninaishi sio yangu. Kimbia kwa mchungaji.
Kwa mchungaji.
Enda kwa mchungaji. Mchungaji atakuongoza. Na kuna vitu anaweza akakwambia kufanya ukashangaa. Kuna mchungaji anaweza kuambia niletee suti. Sasa ukapiga hesabu suti. Na kweli ukiangalia, ukitazama kwa macho ya mwili, wewe ni mtu ambaye umenunua gari 400,000 ikafanya nini? Ikapotelea. Umenunua shamba 200,000 ikapotelea. Na umeenda kwake amekwambia nunua gari ama nunua suti. We utaangalia kwa maisha ya kawaida utaona ni kama anakudhihaki, si ndivyo? Hii maisha yenye napitia, yani mchungaji anihurumii. Kumbe hiyo suti anataka tu hiyo suti kulingana na maono na ulimwengu wa kiroho. Mungu amemwelekeza hii suti itakapokuja kwako atakuwa amebeba shida zote zako, ameenda nazo.
Mchungaji, labda kama sijasahau sana, wewe umejua network vile itakuwa. Hapo wakati mchungaji anakuambia kama ufanye kitu ambacho hauna uwezo nacho, huwezi kufanya, umeniakisa nikuletee suti. Sina fedha, si ati nimekataa. Ningoja mpaka siku yenye nitakuja pata ninunue ama nifanye nini ndio ni?
Kuna namna mingi sana ya kununua suti. Huwezi nunua suti 10,000 na kweli hauna. Na saa hiyo labda uko na shilingi 2,000 kwa mfuko.
Ama una, sema una.
Ama hauna. Wewe kama hauna moyo wako ndio suti inaweza peanwa kwa madhabahu ya Mungu.
Mchungaji ataona nimekataa, nimepuuza.
Ni sawa. Kuna wale ambao kwa mfano wenye hawajaelewa maandiko wataona huyu jamaa hana nia ya kujifungua. Lakini wale ambao tunajua ni nini kinafanyika, tutakuombea. Tunajua baada ya hapa kuna ushindi. Na baada ya huo ushindi, kile kinaumiza wandugu wengi, kile kinaumiza wadada wengi, kile kinaumiza maboma mengi, baada wamefunguliwa, sasa gari limerudi, sasa shamba limerudi. Wachungaji ni wajinga, wachungaji ni wabaya, waumbwa, wanatukula, sijui nini.
Wanataka kutukula,
Mungu akiwa mbinguni ananyamaza. Akinyamaza, hilo gari linaweza kuwa lako la kwanza na la mwisho. Sasa utatafuta namna ya kujifungua, hakuna. Biblia inasema hivi, anayechokoza Israeli anakuza mboni ya jicho langu. Anayechokoza Israeli anakuza mboni ya jicho langu, pale katikati kabisa. So hebu fikiria hivi, katikati ya jicho lako mtu anapeleka kidole kabisa pale katikati, mahali jicho linamulika, hapo ndio anapeleka. Huyo mtu utakuwa na huruma naye? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Ijapokuwa ni mwingi wa rehema na neema, rehema zake sio leseni ya kudhihaki wengine. Nataka nisungumuze hivi. Kuna huyu mtumishi wa Mungu kwa majina anaitwa Naaman. Naaman alikuwa na ukoma katika nchi yao, na kukawa na binti mmoja wa Israeli wa Kibrania akaenda kumfanyia kazi. Wakati aliona shida ya huyu Naaman, hakumwambia Naaman mimi ninajua kufanya. Aliambia mke wa Naaman, kama bwana wangu atachukua hatua atembelee huko kwetu Israeli katika nchi ya Samaria, atapata kuna mtumishi wa Mungu huko naye atamsaidia. Alipoenda Naaman, Biblia inasema ya kwamba alibeba vitu, alibeba kila aina ya vitu, akijua ya kwamba anaweza akaokolewa na hizo vitu. Lakini alipofika kwa mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha hata hakumwangalia, alitumana mtumishi wake kwa jina Gehazi, akasema ambiwe Naaman aende aoke Yordani mara 7. Hebu tuangalie hapa. Wewe ni tajiri, unang'ang'ana na maisha, unasumbuka, haujiwezi. Umefika mikononi mwa mtumishi wa Mungu, amekuamurisha enda ufanye nini? Uoge mara 7 kwa mto. Alafu unasema yani hajaniona, ameniona vipi? Hiyo ndio shida. Ndio maana Yesu akaandika katika maandiko akasema ya kwamba, katika Agano Jipya akasema ya kwamba itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko farasi kupita kwenye tundu la sindano. Ni kwa sababu tajiri akiwa tajiri anafikiria mali yake ndio inaweza kumuokoa. Kwa hivyo sisi ambao tunang'ang'ana, nyota zetu hazijaeleweka vizuri. Mtu anafanya kazi kwa benki, hakuna siku pesa zake zinaonekana kazi zinazofanya. Unajua, afadhali unapata 10,000 lakini kuna faida ambaye angalau unafanya hata kwa mwezi mara moja ama mara mbili, kuliko unalipwa mshahara 50,000 na kila mwisho wa mwezi ni magonjwa.
Wewe ni masikini, wewe una shida, wewe ni mgonjwa, wewe unahitaji maombi. Na la mno, hauhitaji nabii ama mchawi kugangua maisha yako, unahitaji Kristo Yesu akusaidie. Niko hapa natangaza hivi kwa jina la Yesu, kwa mtu yoyote ambaye uko pale nyumbani, wewe ambaye unanisikia, wewe ambaye unanitazama, niko hapa nikushauri ya kwamba unamhitaji Kristo Yesu. Wacha kusema hii ndio maisha yetu, hii ndio hali yetu, ndugu ya baba yangu alikuwa hivi, dada ya mama yangu alikuwa hivi. Hapana, haya yanaweza kuwa ni madhabahu yamezuia kufaulu kwako. Hii inaweza kuwa ni misingi imezuia kufanikiwa kwako. Tafuta Kristo Yesu, na Kristo Yesu ndio huyu tunamhubiri hapa sasa hivi. Ukimpokea wewe utaishi tena. Ukimpokea hiyo laana itakuachilia. Ukimkubali hiyo magonjwa itakuacha.
Mchungaji, ili swali huwa tunalijibu kwa njia tofauti.
Yes.
Tumekuwa tukijibu, watumishi wa Mungu mmekuwa mkilishughulikia, na ni kama ni swali ambalo liko haliwezi isha ama nini, inakuwa namna gani?
Ndio. Aha.
Tafadhali mchungaji, fafanua tofauti kati ya mke wa kwanza na mke halali
Aha.
katika ndoa, ukitumia mfano wa Jacob, naomba kuelimishwa.
Aha.
Hili swali tumelishughulikia, tunajibu upande hii, kumbe iko na maswali mengi ama ni kutokueleweka.
Aha.
Inakuwa namna gani?
Tunapoangalia hapa katika chuo mahali nimekuwa nikisoma, kuna hawa wanawake wawili tofauti kati ya mke wa kwanza na mke halali.
Tafadhali mchungaji, fafanua tofauti kati ya mke wa kwanza halali.
Mke halali
Halali.
huyo ni mke ambaye okay, wacha nitumie namna hii. Katika Mwanzo, Ibrahimu kabla hajaitwa Ibrahimu aliitwa Abrahamu. Abrahamu akaitwa na Mungu, na alipotoka alitoka na mke wake Sarai ambaye sio Sara. Sarai alikuwa na shida ya kuzaa, ambapo baba yake alipomwachilia alimpeana pamoja na msaidizi kwa jina la Hajir. Hajir na Sarai wanadhibitisha, wanafungua ulimwengu wa asili mbili ya maisha. Asili moja ya rohoni, asili moja ya dunia. Tunapoangalia mke halali katika haya maisha ya Abrahamu ama ya Abrahamu, tunaona ni Sarai. Tunapoangalia mke wa kwanza katika asili ya Abrahamu, tunaona ya kwamba ni Sarai ambaye alikuwa na udhaifu. Kuna Sara na kuna Sarai. Sarai wa kwanza ambaye alikuwa na udhaifu alikuwa na maid, msaidizi, ambapo baba yake Sarai alijua Sarai akishindwa kupata mtoto, Hajir atakuwa msaidizi wa kumfunikia nini? Aibu, kumuondolea ile aibu. Nao katika asili ya Yakobo kuna mke wake ambaye Yakobo alipewa kutoka kwao.
Yakobo ndiye alienda kwa mchomba ama alikuwa na
Yakobo ndiye alienda kwa mjomba
Aha, ile alienda kwa mchomba akapewa dada wa kwanza, mzaliwa wa kwanza.
akapewa, na yeye alikuwa ametaka mzaliwa wa pili. Kulingana na asili ya Raheli na Lea, inasimulia asili mbili ya ulimwengu wa maisha ya Mkristo. Asili ya dunia ina kasoro mingi, asili ya rohoni haina kasoro. Yeye alitaka Raheli ambaye ni mzaliwa wa pili. Kulingana na kutoka mahali alitoka kwa baba yake Isaka, yeye alikuwa mzaliwa wa pili. Desturi ilikuwa yeye aoe wa pili, lakini kwa sababu sasa alikuwa amekuja amebadilishwa, amepewa baraka za mzaliwa wa kwanza, ameridhishwa baraka za mzaliwa wa kwanza, yeye ambaye alikuwa anaitwa sasa, alikuwa sasa yeye alikuwa ni Yakobo, lakini sasa akapewa Esau katika urithi.
Sasa akakuwa Esau ambaye si Yakobo. Kwa hivyo anapoenda kwa mjomba yake Laban, ijapokuwa mwili ni Yakobo, rohoni yeye ni Esau. Kwa hivyo hangeweza kupata Raheli na yeye ni Esau. Ndiposa wakati wa kupeana mzaliwa wa kwanza, bibi harusi, ikapatikana ya kwamba mwili ni Yakobo, lakini ambaye amekuja rohoni sio Yakobo, ni nani? Ni Esau. Kisheria Esau kwanza, alafu Yakobo. Kwa hivyo tunapouliza swali hili linapoinuka kwamba linapochipuka kwamba mke wa halali na mke wa kwanza, hapa tunaonyeshwa ni gani ya kwanza,
Halali na kwanza.
gani ya muhimu. Je, unataka Lea ama Raheli? Raheli ni wa pili ambaye anakuja baada ya mapenzi ya Mungu, na Lea anakuja baada ya mapenzi ya mwanadamu. Kwa hivyo Lea kisheria alikuwa aoleke kwanza, wa kwanza. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, ilifaa aolewe wa kwanza, na hangebaki nyumbani na ili hali mzaliwa wa pili ameenda. Hayo ni maisha ya mwili, sheria ya mwili, sheria inayozungumzia itikadi, mila na desturi. Lakini sheria ya Mungu ilikuwa inasema ya kwamba amekuja ametakasika. Sasa huyu si yule ambaye tunajua, amebeba kitu kingine tofauti. Ndiposa Laban akakuwa kwanza kumwambia, kama unataka kuchukua Raheli, sasa itakubidi ulipe gharama nyingine, miaka 7 ingine.
Miaka 7.
Kwa hivyo alimuoa Raheli kwa miaka 14.
Alimuoa Raheli kwa miaka 14.
Kwa miaka 14.
Hiyo inakuwa namna gani sasa? Si tuna ni sapa sapa. Sapa mke wa kwanza, sapa.
Alilipa gharama ya mke wa kwanza. Hiyo ni sheria kulingana
Sasa kwa mawazo yake na kwa kila kitu, sasa wewe unasema ni miaka 14 kupata mke mmoja.
mke mmoja, kwa sababu alikuwa hajakamilishwa na Mungu. Kumbuka alienda akiitwa. Unajua, nataka director Mkristo mtazamaji wangu uweze kuelewa haya mambo. Yakobo alienda kwa mjomba yake. Alienda akiwa anaitwa nani? Yakobo. Aliporudi aliitwa nani? Israeli. Alimenyana na malaika wa Mungu, akapambana, akapambana.
Kwa njia.
Malaika wakamuuliza, jina lako nani wewe? Akasema, mimi naitwa Yakobo. Yakobo ni jina linaloashiria mtu wa kulalamika, mtu wa kulialia, mtu ambaye hana kitu. Malaika akamwambia, sasa kutokea sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
Kati ya Yakobo na Raheli nani alienda kinyume na sheria ya Mungu ya ndoa?
Raheli, Yakobo, tukitumia jina Yakobo, Yakobo ndiye alienda kinyume.
Yakobo sasa ni mwenye kupewa.
Yakobo ndio mwenye kupewa mke,
Ndiye alienda kinyume.
ndiye alienda kinyume, kwa sababu yeye alienda kinyume cha torati ya kwa Laban.
Alienda kinyume aje mchungaji? Kama mimi nimependa huyu msichana na nimepatilishiwa, kinyume changu ni kipi sasa hapo?
Yeye
Siku ya harusi saliletewa.
aliyefaa kuenda wa kwanza ilikuwa Esau.
Lakini nakuuliza,
Mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Yakobo ni Esau, alafu Yakobo.
hiyo iko sawa kama kwa sababu labda kama wewe ni ndugu yangu hatutaambiana sasa ni wakati wa kuoa, wewe unataka wewe tangulia.
Mimi nataka
Sasa mimi nimetangulia bila yeye alitangulia. Yeye akaenda akapenda mtu. Mwenye analetewa ni tofauti na mwenye amependa. Makosa yake ni gani hapo?
Makosa yake ni kwamba yeye ni mzaliwa wa pili, si mzaliwa wa kwanza.
Hakutakana sasa aoe kwanza.
Hakustahili aoe wa kwanza. Leo hii katika jamii ya Afrika tunaamini ndugu yako mdogo hawezi oleka mbele, hawezi oa mbele yako, hawezi jenga mbele yako, na akijenga hiyo nyumba ni yako.
Sasa mchungaji, wewe hata uoni mwenye alimbadilishia ndiye alikuwa makosa sana.
Alikuja akiitwa Yakobo.
Ama hiyo tuseme ni mpango ya Mungu.
Yakobo Ngoja, tujafika kwa mpango wa Mungu. Akitoka kwa baba yake Isaka, alitoka kwa baba yake Isaka na jina la Yakobo. Baba yake alipomuuliza, "Huu nani mwanangu?" Alisema nani? Mwanao Esau nimekuja. Baba akasema mwili ni Esau, Sauti Yakobo.
Esau.
Lakini kwa sababu macho imefungana, sasa amezeeka, hawezi bishana sana, akasema sawa, baraka za mbingu zishuke kwa ajili yako na umande wa dunia ukuje kwa ajili yako. Alitangulia kumbariki na za mbinguni. Za mbinguni hazipokelewi na watu walio katika mwili. Niko hapa nikutangazie mtazamaji wangu, za mbinguni, baraka za mbinguni hazifiki kwako tu kwa sababu wewe umeitwa Mkristo. Hapana, lazima idhibitike.
Lakini mchungaji, hapo umeonea huyu jamaa.
Sijamuonea.
Ay, Yani mimi napatilishiwa alafu tena makosa inakuwa na yangu tu, nimepatilishiwa.
Sijamuonea. Nataka tuulizane swali. Akiwa mbele ya baba yake alifaa kusema yeye ni nani?
Si ilikuwa wakati huo?
Ndio ni sawa. Alistahili kusema yeye ni nani? Mimi Yakobo mwanao. Kumaanisha alikuwa anafanya kitu wanasiasa wanatumia rigging. Alikuwa anatumia ufedhuli ama nini?
Sasa unajaribu kusema penye alianzia uchanja ndio
Mahali alianzia ujanja
ndio wewe umerudi huko.
Sasa tunatafuta tatizo la huyu Mkristo ambaye anasema nimeenda kwa hii kanisa, nimeombewa, sijaona suluhisho. Nimeenda kwa mchungaji fulani, nimeenda kwa nabii fulani, nimeenda kwa mtume fulani, niko hapa nimtangazie na apate jibu sasa hivi. Mahali alianzia.
Mchungaji, najua hiyo kama ukisema hiyo utakuwa unaingisha topic nyingine tofauti, kwa sababu kuna siku nyingine uliniambia, ama alikuwa mchungaji mweupe niliongea naye akaniambia hao wachungaji wako na vipawa tofauti tofauti.
Kuna
Kama nimekuja kwako mchungaji, wewe uko na nguvu ya kuomba tu kama unaombea wagonjwa wakipona, na mwingine ako na kipawa cha kuona. Nimeisikia mambo kama haya, ama hiyo ni Kuna wakati apostle mwingine alikuwa ananiambia mtu kama apostle ako na hiyo vipawa yote yote, sijui 5 ama 9.
Hizo gharama zote. 5.
Akasema kunaye mwenye anaombea tu watu, kunaye tu ule mwenye unaweza enda akufanyie kama ni ukombozi, unasema akutoe mapepo, aone nyota zako, abadilishe hizo nyota. Na wakati unasema hivi, uone kama unalemea mtu.
Hapa ni maandiko tunatumia. Hatutumii muona ndoto, muona nini. Hii ni maandiko. Biblia inasema hivi, asidanganyike mtu, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na ili Mungu abadilishe Yakobo aitwe Israeli, ilipita alipofika kwa Laban agaramie.
Akaangalia nyuma penye chenye alikosa.
Alikosa kwa baba yake, na alipofika kule ujombani, sasa ikakuwa huko ndio penye Mungu atamshughulikia vizuri. Akamkaramisha, akamfanya agaramie miaka 14 ndio apate sasa Raheli.
Labda tu kwa upande mwingine mchungaji, kama sisi
Sasa ngoja kidogo, dakika moja. Akapata Raheli. Raheli ambaye alikuwa anamtaka hawezi beba mimba.
Naye hawezi.
Sasa amelilia kitu yenye haiwezi msaidia.
Oh.
Huyo Raheli huyo, wakati anatoka kwa baba yake Labani, baba yake alijua shida ya Raheli ni kwamba yeye ni tasa, akampea msaidizi na akamuongezea miungu yake. Miungu na msaidizi haingii Kanani. Mungu hataki mtu wa kukusaidia, Mungu anataka akusaidie. Mimi kama mchungaji, kama nitaweka vitu vingine vya kunisaidia kufanya kazi ya Mungu, ndio itanawiri kwa muda, lakini nitapotea na mtawaisikia tena mchungaji Collins. Kuna wachungaji tajika tuliwajua, leo hii ukitafuta hata kwa historia hakuna. Na kuna wachungaji wenye hata wako wanasikika, leo hii ukisikia habari zao wakikushuhudia unashangaa, huyu alitoka wapi? Alitoka mbinguni asubuhi ama nini kimefanyika? Jibu ni hili, mtazamaji wangu, kubali kushuka chini, ngojea Bwana. Wacha kutafuta Raheli ambaye ana mashida mingi.
Mchungaji, sasa kwa jibu ambalo umeweza kupeana, naona unakuwa mkali kwa mwenye Mimi nilikuwa naona kama yeye hakuwa na makosa, unasema Yakobo ndiye alikuwa na makosa. Kwa hivyo kati ya Jacob na Rahel
Kama hangekuwa na makosa, nataka tumsaidie ndio asikasirike.
so mwenye alienda kinyume ni Jakobo.
Yakobo kama angetaka sasa adhibitike mbele ya Bwana, yeye angengoja baraka za mzaliwa wa pili, angepokea na hangekuwa na shida na Raheli. Lakini kwa sababu yeye alitaka kukua wa mbele, Mungu naye akamuonyesha, mimi sijawahi enda katika utaratibu huu. Ijapokuwa haya yote yalikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini unaona nini? Mungu akahakikisha amegharamia. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amedanganya. Baba amesema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili nikiguza ni wa Esau. Wakati alienda kwa Laban, alienda akiwa na ile hofu na wasiwasi, watanisema namna gani? Akasema nimempenda Raheli, akijua atapewa hivyo, kwa sababu Laban alijua Yakobo ndio mzaliwa wa pili wa mkwe wangu nani? Isaka. Lakini sasa wakati ilikuja kujulikana katika ulimwengu wa kiroho, Yakobo ni mzaliwa wa pili na amekuja na roho ya udanganyifu, ikabidi Mungu aachilie neema fulani ya kuchanganya, ili Yakobo wakati anataka kuchukua Raheli anapewa Lea, na huyo Lea akawa ndio mke. Sasa wakati wanarudi, akirudi sasa kwao, inapatikana ya kwamba Raheli hawezi pata mtoto. Na tukiangalia katika maisha ya Raheli, alizaa watoto wangapi? Wawili,
Wawili.
Yosefu na Benjamini. Kwisha. Lakini Lea alizaa kuzaa. Na ukiangalia Lea akazaa mzaliwa wa kwanza Ruben, ambaye alichukua naweza sema mpango wa kando wa Yakobo, akaenda naye kwa kitanda. Kwa hivyo tunapoangalia haya mambo, nataka nisaidie mtazamaji wangu kuelewa nini. Haya maandiko hayazungumzii asili ya vile tunavyoiona katika ulimwengu wa mwili, yanazungumzia ulimwengu katika upeo wa kiroho,
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
ya kwamba unaweza kuwa unaishi maisha ya kawaida na haujui kuna maisha ya baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kile unachagua leo ni matokeo ya kile utakuwa kesho.
Mhm. Kesho. Eh?
Kile unachagua sasa ni matokeo ya kile utakuwa kesho.
Alitanganya baba yake, hakujua atakuja tanganywa naye pia akioa. Na akapewa, ukasema akapewa pia tasa.
Hakuwa anajua. Akapewa tasa
Na akafanyia miaka mingi.
na ameigharamia. Baada ya kuigharamia haina chochote cha kumfaa, haimfaidi chochote.
Akapewa mpaka na miungu.
Akazidishiwa na miungu pia na msaidizi. Yaani kibaya,
Hapo tunaweza jifunza tusiwe tunatanganya ama nini.
nataka kusema hivi,
Ni kama unajaribu kuweka uoka mtu fulani hapo, unajaribu kusema watu hao wanasema tu ukweli ama nini?
unajua
Lakini ukweli saa nyingine unaumiza, kwa sababu hata ilifika wakati fulani alikuwa Abraham ama anauliza huyu ni mke wake, anasema ni dada yangu.
ni dada yangu katika ulimwengu wa roho.
So unaona saa nyingine mchungaji mpaka tutanganye kidogo.
Katika ulimwengu wa roho, ndio maana nasema hii maandiko haizungumzi vitu ambazo hazifanyiki. Katika ulimwengu wa rohoni, huyu alikuwa anaashiria dada yake katika roho.
Katika roho.
Ya. Dada yake katika roho. Katika mwili ni mke wake. Kwa hivyo hakuna vile angejibu mbele ya mfalme ni mke wake, na anajua huyu ni mfalme na yeye ni mfalme. Ibrahimu alikuwa anasimamia ufalme wa mbinguni, na huyu mfalme alikuwa anasimamia ufalme wa kidunia.
Mchungaji hapo mimi hapo sitasema umenilemea, lakini hapo mimi sielewi kupita.
Biblia, mwalimu wangu aliniambia hivi, Biblia ni msitu mkubwa wa maeka na maeka.
Sasa tukianza kuangalia maneno kiroho, si kila kitu tutabadilisha.
Ukielewa Biblia kiroho utaenda mbali. Ukielewa kiroho utaenda mbali sana. Kwa maana utakuwa unaangalia tu mtu. Hii utakuwa na ile wachungaji siku hizi tunaita discerning spirit, roho ya ufafanuzi na utambuzi. Naweza tumia utambuzi, lakini utambuzi inakuwa kwa ile ulimwengu ingine. Lakini hapa nataka niseme roho ya ufafanuzi na ufahamu. Roho hii ya ufafanuzi Inaweza kupea kuelewa. Mtu akija mbele yako akianza kuongea, unajua huyu mtu, hii ni sura ya Yakobo, kutokana na kile atakuwa anaongea. Kuna mtu akija mbele yako akiongea, huyu ni Esau. Kuna mtu akija mbele yako akiongea, sema huyu, okay, huyu ni Lea.
Hii maneno.
Ndio maana nikaenda shule nikapata shahada ya degree katika maswala ya Biblia. Kwa hivyo nazungumza kutoka kwa mamlaka ya Biblia.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, kwa maswali tu ni maswali ambayo wanasema watumishi wa Mungu wanashughulikia tu. Labda unasema unaweza tuma swali namna gani kutumia tu nambari ya simu 0738281672. Na watumishi wa Mungu wanasema ya kwamba wakati mnatuma maswali haya ndio inatupea direction mzuri ya kuona ya kwamba mnatufuatilia na inapendeza tu ya kwamba ili mchungaji tutakuwa tunamaliza na hili swali. Inasema ya kwamba baada ya Yuda kumsaliti Yesu na kuchinyonga, nafasi yake ilichazwa na nani?
Mathias.
Ilichazwa na Mathias.
Ya, kuna Mathayo na kuna Stefano. Hao watu wawili walipopelekwa mbele ilichazwa na watu wawili, lakini Mathias ama Stefano kati ya watu wawili, lakini Stefano alichazwa upande ule mwingine wa watumishi, na upande huu mwingine Mathias ndiye alikuja akachaza.
Ilichazwa na watu wawili. Tuweke vizuri, unasema upande huu mwingine, labda kwa mwenye kuuliza atauliza tena upande mwingine, upande upi?
Kuna wakati ambao upande huu wa kwanza, wakati walianza kusumbuka ni nani wataenda kushughulikia masuala ya vyakula na wale wajane ambao walikuwa wamewachwa chakula na nini na migao, wakasema watafutiwe watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Hapo ni katika Matendo ya Mitume. Mathayo Stefano akapatikana akaingishwa pale, na upande huu mwingine Mathias akapatikana akaingia pale.
Na pia limeendelea tu kusema, na aliyechakuliwa che bado aliitwa mwanafunzi wa Yesu, na mbona akachakuliwa ili hali Yesu alikuwa ameshaenda?
Yesu anafanya kazi katika ukamilifu.
Kama Yesu alikuwa amechakua hao watu, tunaona wanafunzi wa Yesu ni Yesu mwenyewe alikuwa, hata kama walikuwa wengi, lakini sasa hao 12 na Yesu amekufa na huyu ameondoka.
12. 12.
Huyu mwingine anachaswa, hajachakuliwa na Yesu. Pata aliitwa mwanafunzi wa Yesu.
Nimesema maandiko, Biblia inazungumza ulimwengu wa rohoni. Sasa tunapoangalia wakachagua kwa 11, wakachagua wa 12. Hii inaashiria the Gentiles, wale watu ambao hawakufaa, mimi na wewe ambao hatukustahili hii wokovu, tukaletwa ndani. So ukiniuliza watu wa mataifa wanaingilia wapi katika wokovu, huo ndio mlango. Hawakustahili, lakini kwa sababu kuna pengo limetokea, wakaruhusiwa ndani. Sasa wanatembelea ndani. Hapo ndio tunapata mtu anaitwa Lawi. Mlawi sasa anaanza kuzaliwa, anaanza kutembelea hapo. Yeye hakuwa na nyumba, hakuwa na kwake. Alikuwa mtu wa kutembea na kuhubiri injili na kuenda.
Vizuri sana mchungaji.
Asante. Yes.
Labda tukimalizia kabisa, itupea basi moja.
Aha, nataka nishukuru Mungu kwa wakati huu ambao Mungu ametupa hiyo kibali. Wote ambao wamekuwa wakitutazama na kutufuatilia, Mungu awabariki na watende mema. Tunawasihi tu ya kwamba muendelee kufuatilia na kuuliza maswali yote ambayo ungeweza kuuliza, na ukiona kuna swali ambalo halijajibiwa vizuri, pia una ruhusa ya kuweza kuulizia na kuingia ndani ya maandiko. Vile nimesema kwamba Biblia haizungumzi mambo ya mwili sana, inazungumza mambo ya rohoni, inaashiria kipindi na upeo wa rohoni. Kwa hivyo ni muhimu sana ufuatilie Biblia yako katika ulimwengu wa rohoni, utaweza kuielewa. Jambo lingine ni kwamba Mungu anakupenda tu sana na Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ninapomalizia katika maandiko jioni ya leo, Timotheo wa pili 3:16 na 17, sehemu ya da ama sehemu ya da ambayo inasema kurekebishwa. Zaidi ya kurekebishwa kuna maelekezo. Kila ambacho tumekuwa tukijaribu kufanya hapa mchana wa leo ni maelekezo.
Tunakuelekeza kumjua Mungu na kumpenda Mungu na kumwendea Mungu katika shida zako zote. Usifanye agano lolote ya kwamba mganga amekuambia ukafanya. Hapana, fuata Mungu, tafuta ushirika wako na Mungu na utaweza kufanikiwa. Maelekezo ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Nataka ujue kwamba Mungu anakupenda. Katika Yeremia 29:11 neno linasema ya kwamba mimi nayajua mawazo yangu kwenu. Nataka tusome ule mstari na kisha tutaomba. Yeremia 29:11 neno linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nataka niseme hivi mtazamaji, nataka adui yako leo ajue ya kwamba yeye aliyeruhusu akakupeana mikononi mwake ukawa sababu ya yeye kukutesa, ndiye ana uwezo na mamlaka ya kukutoa mikononi mwake na akakuinua. Nataka unapoishi mwezi huu wa 4, usiogope adui, usiogope mtesi wako, lakini ishi ukijua ya kwamba Mungu aliyeruhusu huyu mtesi wako akutese ana uwezo wa kuruhusu mikono ya huyo mtesi ama huyo adui akuachilie. Anasema katika Yeremia 29:11, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwisho wako sio mbaya mpendwa. Mwisho wako ni wa dhamana sana, maana Mungu anasema ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mazuri. Kwa sasa unaumia, kwa sasa unalia, kwa sasa unateseka, kwa sasa unapitia machungu, lakini kwa hapa nikwambie na nikushauri ya kwamba Mungu wetu aliyeruhusu upitie hiyo shida ana uwezo wa kuruhusu hizo shida zikaondoka. Kwa jina la Yesu natangaza hizo shida zikuachilie, natangaza hiyo magonjwa itoke. Wewe ambaye umelazwa hospitalini, pokea uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza umepona. Wewe ambaye biashara imekuwa ngumu, kwa jina la Yesu natangaza umepona na biashara imefunguliwa, imarishwa sasa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unang'ang'ana katika ndoa, natangaza umepata amani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutende mema na akuimarishe kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Majina yangu Mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Nambari ya simu 0714830245. Tunapatikana hapa Eldoret. Unaweza piga simu kwa mawasiliano zaidi na utakuwa unabarikiwa. Shalom. God bless you.
Vizuri sana mchungaji.
Asante. Amen.
Kwa yote tu, kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, wako na masikio na wamesikia na imekuwa tu ni vizuri. Kumbuka mpenzi mtazamaji tu usikose kusubscribe kwa YouTube channel kama kawaida, na kama mchungaji amejibu swali akaenda kinyume na vile ulikuwa unatarajia, uchunguze polepole na utakuwa unapata ni mbona akajibu namna hivyo, na utakuwa unapata tu baraka. Kwa kutufuatilia tu, endelea kutuma maswali. Kama hujaridhika, tuma tu tena swali na itakuwa ni vizuri sana. Ama aje mchungaji? Unajua mimi naweza kuwa nasema ati tuma tu tena swali na wewe nao umesema vile umejibu imeisha hivi.
Kabisa, kabisa. Akitaka atarudia ile aliuliza leo, tutaijibu kwa upeo mwingine tofauti wiki ijayo.
Yaani huwa mnasema, mnanifurahisha sana wakati mnasema hamna wasiwasi hata kama tutarudia swali, hiyo si shida.
Napenda sana mtu aridhike.
Yaani aridhike, sio?
Na kuna mtu ambaye hataridhika na jibu moja. Kuna, unajua tunapozungumza kila mara nikiwa hapo wanasema nitazungumza kwa upeo wa chini, upeo wa katikati na upeo wa juu, viwango. Kuna mtu ukimwambia mbuzi ni mbuzi ataelewa. Na kuna mtu ukimwambia mbuzi inaashiria mtu anashangaa. Na kwa hakika kimaandiko mbuzi inasimamia Yakobo.
Kwa hivyo nyinyi, yaani huwa nafurahia sana wakati mnasema, mnaambia watazamaji wetu kama hujaridhika. Unajua si rahisi.
Rudia swali.
Si rahisi.
Hii ni huduma. Hatuwezi kukubali mtu aumie pale nje, ujinyonge bure.
Kwa sababu hukuridhika na swali ama hukuridhika na jibu. Tungependa sana rudia mpaka hadi tufike ile kiwango cha mtu ambaye amekomaa kabisa.
Unajua kwangu mimi hata nilikuwa nasema karibu niseme na hii swali niruke ama nini?
Hapana.
Tumejibu.
Wacha nifurahishe mtazamaji. Biblia inasema siku ya mwisho mchungaji atachukua kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Lini kondoo wataenda mbinguni? Ukifuatilia kondoo unapata mtu mpole, mtu mnyenyekevu, mtu mtiifu. Katika Ufunuo maandiko inazungumzia mwana kondoo wa Mungu, tunampata ni Yesu Kristo. Sasa iweje kondoo iwe kondoo na mbuzi isiwakilishe mtu yoyote? Iliashiria malaika. Kwa hivyo tusiangalie tu maandiko. Nataka niambie mtazamaji wangu, hata ingawa tumemaliza, mtazamaji wangu ambaye uko na Biblia nyumbani, nataka nikupe ushauri. Uko na silaha ambayo usipojua kuitumia itakumalisha.
Vizuri sana.
Shalom.
Yote tu ni kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kumbuka tu tulikuwa tunasema tu ya kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aweze kutujalia pia wakati tupate wakati, na tunaona tumeweza kupata wakati kwa yani kipawa na nini inaitwa kipawa ama sio nguvu, lakini kipawa ama kipaji.
Kipawa.
Kipawa chake Mwenyezi Mungu tumeweza kupata nafasi ambapo tunashughulikia mambo kwa njia inayostahili sana. Hadi wakati mwingine tu nikiwa na mtumishi mwingine ama nikiwa na mtumishi yeyote na mtu yeyote ambaye atakuwa anaweza kufika kwa studio, ukiniita mwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Mungu akubariki.
Amen.